Yamkini katika maisha yetu tumekuwa tukifanya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanasadifu uwezo wa akili zetu, kwa kuwa wakati mwingine huwa tunaamini kile afanyacho mtu ndiyo wigo wa kufikiria kwake. Hali hii hutufanya waja na wanawema kukosoana na kupeana heko, huku tukizidi kuelimishana kwa mazuri kadha wa kadha, hapa na pale, na hata wakati mwingine kuweza kuakisi tabia za kila mmoja wetu ili baadaye kuwa na uwiano unaolandana. Lengo hapa si kuleta utengano ndani ya jamii, kwa kuwa kila mtu ana tabia yake, bali ni kutafuta umoja wenye tija, hasa ukizingatia kwamba maisha yana changamoto nyingi mno. Hebu tafakari tafakuri hii. Tuchukulie kwamba umekutana na watu wafuatao, kisha ukatenga muda wa kukaa nao na kusikiliza mawazo yao. Unahisi maisha yako yatasogea kutoka hapo ulipo? Je, mtazamo wako kwenye maisha utabadilika? Hemu twende sasa. Michael Kevin Kearney ana historia ya kufanya kila kitu kabla ya muda. Ameanza kuongea akiwa na miezi 4. Akajifunza kusoma akiwa na miezi 10. Amemaliza elimu ya juu ya masomo ya sekondari akiwa na miaka 6 na akapata shahada yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 10 tu. Saul Aaron Kripke alijifunza Kiyahudi akiwa na miaka 6 na akajifunza kazi za wanafalsafa wengi sana wakubwa duniani. Angali bado akisoma elimu ya juu ya sekondari, aliitwa kufundisha chuo cha Harvard kilichopo nchini Marekani. Kwa sasa anachukuliwa kuwa mmoja kati ya wanafalsafa wakubwa duniani wa zama hizi. Akrit Jaswal ni kijana anayeelezwa kuwa na IQ ya 146, na wakati watoto wengine wanacheza mchezo wa udaktari, yeye akiwa na umri wa miaka 7 alishakuwa daktari na alifanya upasuaji uliofanikiwa vizuri kabisa. Kwa sasa anachukua shahada ya hesabu. Kwa sasa ni mtoto mwenye akili zaidi India na daktari wa upasuaji mdogo zaidi kuliko wote duniani. Rick Rosner anasemekana kuwa na IQ ya 192 na ni mwandishi katika television ya MTV. Ameandika skripti nyingi ambazo ni mtu mwenye IQ kama yake pekee ndiye awezaye kuandika na si vinginevyo. Mislav Predavich anatajwa kuwa na IQ ya 192, ambapo licha ya uwezo wake huo mkubwa wa kufikiri, anaishi maisha ya kawaida kama profesa wa hesabu na mfanyabiashara mdogo. Ungeweza kudhani kuwa pengine alipaswa kuwa tajiri namba 1 duniani, lakini amechagua maisha ya kuishi na familia yake na muda wote anapenda kukaa na mtoto wake wa kiume. Marilyn Vos Savant anaelezwa kuwa na IQ ya kuanzia 160 mpaka 228. Ni mhadhiri na mwandishi wa makala za siasa zichangamshazo lakini zenye uhalisia. Christopher Michel Langan anatajwa kuwa na IQ ya 195 na alianza kuongea akiwa na miezi 6 na amekuwa na tabia ya kujifunza kila kitu yeye mwenyewe. Kuna wakati alikuwa anajua mambo kuliko walimu wake na hivyo akawa anapata shida katika masomo yake. Ameishi maisha ya umaskini kwa miaka 40 mpaka IQ yake ilipoonekana kuvuka mipaka na akawa mmoja kati ya watu maarufu wakubwa duniani. Kim Un-yong anatajwa kuwa na upeo mkubwa mno wa kufikiri. Anatajwa kuwa na IQ ya 210 ambayo inasadikika kuwa ndiyo kubwa kuliko zote katika historia ya maisha ya binadamu. Alianza kujifunza lugha mbalimbali angali akiwa na miaka 3 tu. Alijifunza na kujua hesabu za kiwango cha juu akiwa na miaka 4, kisha kupata OHD akiwa na miaka 17. Naam, hapo vipi? Najua umepigwa na butwaa kama sio kuduaa. Vipi wewe mwenzangu na mie, una IQ ya kiwango gani? Haya bwana, mimi nikutakie mafanikio makubwa kila utumiapo bongo yako. Jina langu ni Nurdin Spesho Kabwanga nikishirikiana na Tadei Mauki.